Inakwinumuya, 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 inakwinumuya. Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, Mungu yu mwema. Inakwinumuya, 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 inakwinumuya. Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, Mungu yu mwema.
Mimi pamoja na mama wachungaji, Pastor Justin, mama mchungaji, mama askofu, viongozi wangu akina Chale, na nimshukuru Mungu sana kwa ajili ya mke wangu.
Inkaganeno,
Amefundisha vizuri na mimi nimeelewa.
inkaganeno, inkaganeno,
Na nimshukuru Mungu kwa ajili yake,
inkaganeno.
Utii ni bora kuliko dhabihu, na kusikia kuliko mafuta ya beberu.
kwa Mungu kukupa neema ya kuhudhuria semina hii. Mimi naamini kwamba Mungu akikupa neema sehemu anayo kusudi na wewe Na mimi ninalo kusudi ambalo Mungu ameniagiza leo.
Haleluya. Mungu anapenda utii zaidi. Kulingana na mstari huo, Mungu anapenda utii zaidi kuliko chochote kile.
Mimi kusudi Mungu amenipa kwangu kwamba ni kusudi na mimi
Kwa hiyo Mungu anazungumzia hapo, huyu nabii alitumwa na Mungu kwa ajili ya kwenda kuteketeza Amaleki. Alipotumwa na Mungu akaenda akayafanya yale ambayo Mungu amemwagiza, lakini kuna mambo akayabakiza. Kuna vitu akavichukua akakurudi navyo huku kuja kuonyesha, akawa hajatii lile neno ambalo Mungu amemwagiza. Kwa hiyo Mungu anapenda utii zaidi kuliko kitu chochote. Haleluya. Kwa hiyo Mungu anapenda zaidi utii. Nisomee kwenye Yohana 14 ule mstari wa 15.
Yohana 14 mstari wa 15 inasema, mkinipenda mtazishika amri zangu.
Haleluya.
Amen.
Utii, ishara yake nyingine ni upendo. Kwamba mtu anapokuwa mtii lazima awe na upendo. Bwana asifiwe. Mtu anapokuwa mtii lazima awe na upendo. Ndio maana kwenye Yohana inazungumzia kwamba mkinipenda mtazishika amri zangu. Kwa hiyo utii unaambatana na upendo. Utii unaambatana na upendo. Utii unaambatana na upendo. Yohana hiyo 14 na ule mstari wa 21 anasema yeye aliye na amri zangu na kuzishika nitajifunua kwake. Haleluya. Utii unaleta ukaribu na Mungu. Utii unaleta ukaribu na Mungu. Bwana asifiwe. Utii unaleta ukaribu na Mungu. Kwa hiyo ukiwa mtii lazima uwe karibu na Mungu. Bwana asifiwe. Ukitaka kuthibitisha hayo maneno, msomaji wangu naomba nisomee Luka ile 17 na ule mstari wa 11. Luka 17 ule mstari wa 11 hadi 19.
Luka 17:11 hadi 19, Biblia inasema, ikawa alipokuwa njiani kwenda Yerusalemu, alikuwa akipita katikati ya Samaria na Galilaya. Na alipoingia katika kijiji kimoja, alikutana na watu 10 wenye ukoma, wakasimama mbali
Hapo hapo alikutana na watu wenye ukoma, wakasimama wapi?
mbali,
Wakasimama wapi? Wakasimama wapi? Endelea.
wakapaza sauti wakisema, Ee Yesu, Bwana mkubwa, uturehemu. Alipowaona aliwaambia, enendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Ikawa walipokuwa wakienda walitakasika.
Subiri kwanza. Akawaambia, enendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Wakafanya nini? Wakatii, wakaondoka, wanaenda kwa makuhani. Walipokuwa wanaenda ikatokea nini?
Sema, na mmoja wao alipoona kwamba amepona, alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu.
Subiri kidogo. Kumbe kutii kunaleta baraka. Maana hao watu walikuwa ni wakoma, wakamuona Yesu wakawa mbali. Kuna maneno wakamwambia Yesu, nao akawaambia maneno wakayatii. Wakati wanaenda, kuna mmoja wao akawa amepona, si ndio jamani? Tuendelee.
Akaanguka kifudifudi miguuni pake, akamshukuru, naye alikuwa Msamaria. Yesu akajibu akanena, naam,
Subiri kwanza, subiri kwanza. Akaanguka miguuni.
pake.
Jamani, tunaelewana? Naomba hiyo kitu inawezekana nisiongee vizuri sana, lakini tafakari. Kwanza hao watu walikuwa mbali, walipoongea na Yesu walikuwa mbali. Baadaye akawaambia kwamba waende wakajionyesha kwa makuhani. Wakati wanaenda kwa makuhani, mmoja wao akawa ametakasika akarudi. Aliporudi huyu mtu hakuwa mbali, akaenda akaanguka miguuni pa Yesu. Ndio maana nasema utii unaleta ukaribu na Mungu, kwa sababu mwanzo walikuwa mbali. Alipokuwa amepona, aliporudi sasa hana dhambi, akawa ametakasika, akaanguka miguuni pa nani? Pa Yesu. Hebu endelea.
Yesu akajibu akanena, hawakutakaswa wote 10? Wale kenda?
Subiri kwanza. Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati Yesu anawaambia waende, hakutoa hii option kwamba, maana nasikia hapa anahoji, anauliza swali kwamba hawakutakasika wote. Kwani Yesu alikuwa amewaambia kwamba baadaye warudi?
Hapana.
Hebu Michael rudia hapo. Kwa sababu wakati tunasoma hakuambia kwamba warudi, wakishapona warudi. Hebu rudia kwanza tuelewe vizuri hapa.
Na alipoingia katika kijiji kimoja, alikutana na watu 10 wenye ukoma, wakasimama mbali,
Wakasimama mbali sana.
wakapaza sauti wakisema, E Yesu, Bwana mkubwa, uturehemu.
Toba.
Alipowaona aliwaambia, enendeni mkajionyeshe kwa makuhani.
Amina.
Ikawa walipokuwa wakienda, walitakasika.
Endelea.
Na mmoja wao alipoona kwamba amepona, alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu. Akaanguka kifudifudi miguuni pake akamshukuru, naye alikuwa Msamaria. Yesu akajibu akanena, hawakutakaswa wote 10? Wale kenda wao wapi? Je, hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu utukufu ila mgeni huyu? Akamwambia, inuka, nenda zako, imani yako imekuokoa.
Haleluya.
Amen.
Sasa kwa sababu kuna misingi ambayo imewekwa kwamba tushukuru kwa kila jambo, hawa watu wameambiwa waende wakajionyesha kwa makuhani, alafu baada ya kujionyesha kwa makuhani wakawa wametakasika wakienda, kwa sababu wametii lile neno, wakawa wametakasika. Lakini mmoja akawa na msingi, ndio maana nasema namshukuru mwalimu aliyekuwa amefundishwa kwamba kuna kushukuru. Huyu mtu mmoja akarudi kwa shukurani. Sasa kwa sababu ameishaomba toba, akawa ana kibali cha kufika kwa Yesu, akaanguka miguuni pake akimshukuru, maanake akimrudishia Mungu sifa na utukufu. Haleluya! Kumbe hata dhambi ndio inayotufanya sisi tuwe mbali na Mungu, lakini baada ya toba na Mungu ametusamehe, basi sisi tunakuwa karibu na nani? Na Mungu. Haleluya! Tunaendelea na somo letu. Inakwepa sana kuingia kwenye msingi wa ndugu yangu. Haleluya. Ambao anasema kuwatii watumishi wa Mungu. Lakini nigusie kidogo kwenye kuwatii watumishi wa Mungu. Haleluya. Ndugu zangu, haya maneno tuyazungumze wazi. Sisi hatuna utii. Mimi binafsi sina utii, sijui wewe. Haleluya. Maana kulingana na msingi wa neno, kipimo cha utii ni neno la Mungu. Hakuna kipimo kingine. Neno la Mungu ndio kipimo cha utii. Kwa hiyo neno la Mungu, kama kuna mtu analifuata kwa ukamilifu, Huyo ndio tunaweza kusema ana utii. Haleluya. Ana utii. Kama neno ndilo msingi na kipimo ndio ni neno. Sasa ni wewe mwenyewe kujihoji ndani ya nafsi yako, kwa sababu yapo mambo ambayo naweza kukuuliza. Huenda uko hapa umelazimishwa kuwepo hapa, yaani umeambiwa maneno magumu kwamba lazima uwepo hapa, lakini sio kwa utii ule wa ndani, sio ule utii wa kujitoa, sio ule utii wa kuhitaji wewe mwenyewe. Ni umewekewa maneno magumu, kama hautakuja nitakulaani, usionekane hapa, usijizalilishe. Inaonekana unitii, basi hata mimi sitakuwa mchungaji wako. Huo sio utii. Usidanganyane. Maana utii unatakiwa utoke ndani ya mtu. Ibrahimu ndugu yangu amesema akatii. Utii wa imani, sio utii wa kuambiwa maneno magumu ya kutishwa. Haleluya. Utii wa kutishwa, wa kuambiwa maneno magumu ndio uje. Utii wa nje, sio ule utii wa imani. Sasa kana huko hapa labda unamuogopa labda kiongozi wako, aidha mchungaji, aidha watanena maneno magumu kwako, ndio maana uko hapa, lakini sio ule utii wa imani. Bwana asifiwe. Sio ule utii wa imani. Maana utii wa imani alikuwa nao Ibrahimu tu peke yake. Huyo Musa alikuwa na utii wa wajibu tu. Ilikuwa ni wajibu wake, anatumwa, anaenda, anatii lile neno, lakini alikosea. Bwana asifiwe. Maana Musa ilifika wakati akajifanya kama Mungu. Anasema tuotolee maji hapa. Wewe nani? Maandiko yameandikwa, sio mimi. Mungu akakataa, Mungu akamkataa. Alikuwa na utii, lakini utii wa wajibu. Alimkosea Mungu. Bwana asifiwe. Anaweza kutoka hapa kiongozi hapa akajiinua kwenye section yake, akajiinua katika wale watu wanaoongoza, akajifanya yeye kama Mungu katika wale watu, pasipo kunena yale ambayo Mungu amemwambia, yale ambayo ameagizwa, akanena ya kwake. Huo sio utii tena. Haleluya.
Amen.
Umekuwa na wajibu, umeenda ndio, umetekeleza ndio, lakini kuna vitu umeviongeza ambavyo sio vya Mungu, ambavyo hukutumwa. Haleluya. Kwa hiyo utii wetu lazima unapimwa kwa neno. Na utii lazima utoke ndani ya moyo wa mtu, sio ule utii wa kulazimishwa. Mchungaji anashika fimbo, mchungaji anaongea maneno magumu, mchungaji anaongea maneno ya kutisha, mchungaji anaongea maneno ambayo unaona utalaaniwa. Mchungaji anaongea maneno ambayo yatamfema yeye, yaani yeye upande wake angalau aonekane kwamba umetii, lakini utii hamna. Kweli si kweli? Dada, kweli si kweli? Sasa sitaki niongee na viongozi, maana viongozi kweli si kweli? Uko hapa kwa imani ama kwa kushurutishwa? Utii. Ndugu yangu anazungumzia hata kwenye kwaya. Utii. Kama ndivyo Ibrahimu alifanya, kwamba alitii bila kuona kwa imani, kwa nini leo waambie kwamba utaimba ufanye kazi nyingine alafu katae lile la baadaye? Unamkomoa, unanikomoa mimi, unamkomoa yeye aliye juu, au unajikomoa mwenyewe?
Komboa mwenyewe.
Kuna watu ambao sio watii. Kwa hiyo ni ngumu sana sisi kubarikiwa, kwa sababu baraka zinatokana na ndugu zangu. Nilikuwa namuuliza mke wangu kwamba inakuwaje mchungaji anipe somo hili gumu kiasi hiki ambalo ni uti wa mgongo wa imani ya mtu. Maana huu ndio uti wa mgongo. Ndio akaniambia anakuamini. Mchungaji anajua hili somo. Huu ndio uti wa mgongo wa imani, kwa sababu ndugu, Musa mambo yote Aliyofanya. Ikafikia sehemu Mungu akamwambia yeye na ndugu yake kwamba hamtafika Kanaani. Lakini Musa huyo ndiye aliongea na Mungu. Musa ndiye alisema na Mungu, hakuna mtu mwanadamu yeyote, hata Ibrahimu tunasema baba wa imani aliyemwona Mungu. Ila Musa ndiye alimuona Mungu. Lakini Musa hakufika Kanaani. Uangalie umuhimu wa utii. Haleluya. Kielelezo cha utii kwetu ni Yesu. Yesu ndiye kielelezo. Yeye ambaye maandiko yanasema kwamba alitii mpaka mauti. Yaani mpaka mauti alitii. Pamoja na misukosuko yote ambayo Yesu alikuwa nayo. Lakini ilifikia sehemu yeye akawa mtii kwa kila kitu mpaka mauti. Haleluya. Michael, nisomee Wafilipi 2:8. Narukaruka mengine kwa sababu umeisha kujengwa msingi, nisiharibu msingi uliojengwa.
Wafilipi sura ya 2 mstari wa 8, Biblia inasema tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam mauti ya msalaba.
Alijinyenyekeza akawa mtii mpaka mauti ya msalaba. Haleluya. Sasa sisi tunajifunza kwa Yesu kwamba yeye pamoja na utii ule aliokuwa nao alikutana na misukosuko, lakini aliendelea kutii. Haleluya. Sasa mimi niulize swali kwa sababu tunajifunza. Ukikutana na misukosuko utakuwepo kanisani? Naongea na viongozi. Mwalimu alijenga msingi kwamba utakapomfundisha mwanafunzi ile misingi aliyowekwa, huyu mwanafunzi akikutana na misukosuko yoyote bado ataendelea kusimama. Je, kiongozi ukakutana, unajua kuna misukosuko migumu na kuna misukosuko mepesi. Kuna maneno magumu na kuna maneno mepesi. Haleluya. Mtu kama mimi au wewe ambao umejenga heshima ndani ya watu ambao unawaongoza, alafu kesho ukasimamishwa na kunenewa maneno mabaya magumu, utaendelea kuwepo? Na umefanya dhambi kweli, lakini unanenewa maneno magumu na mabaya mbele za wale ambao unawafundisha, utasimama? Maana utii, usichague mambo ya kutii. Usio unatii mambo, unachagua mambo ya kutii kwamba hili nitatii, hili lazima utii mambo madogo na makubwa. Lakini mambo haya yatakapokuja kwako utastahimili. Maana tunasema tunajifunza kwa Yesu, yeye ambaye alitii mpaka mauti. Haya mambo magumu utastahimili kuyabeba na kusimama. Ulijengwa kwenye ule msingi ambao mwalimu alitangulia kusema. Bwana asifiwe. Naongea na walimu. Niambie sasa nimebaki dakika ngapi? Bado dakika 5. Na nyie bwana mnaondoa munkari ya mtu. Ukipewa kikaratasi maana yake mtu anakuvuruga. Mimi nitapitiliza kidogo. Au niwe mtii? Haleluya! Mara hata zimebaki dakika 5. Je, niwe mtii kama hili somo au nipitilize? Haleluya. Nachambua chambua kwa sababu mwalimu alikwisha kuweka msingi, ndio maana narukaruka. Nilikuwa na somo limeandaliwa kama alivyoandaa. Haleluya. Unatii mpaka mateso. Bwana asifiwe. Nikitolea mfano mimi, kama mfano kamoja kadogo. Nilikuwa na changamoto katikati hapa kwenye shughuli zangu. Nivumilie kidogo. Ninaposema mwalimu amejenga msingi mzuri, naomba uwe unaelewa, inawezekana usielewe. Msingi huo ni mzuri sana. Msingi huo ni mzuri mno. Katika changamoto zile, mzee wangu anafahamu.
Nikapata maneno mengi sana. Oh, eh, oh, eh, oh, eh, oh, eh. Shetani huyo. Shetani huyo. Eh, oh, eh, oh, eh, oh, eh, oh. Yaani kama hivi ile mchungaji unavyojitoa asubuhi, oh, unaenda kuhubiri, unaenda kufundisha, haoni kazi yako, anakufanyia hivi. Unaona maneno hayo? Unaona shetani huyo? Siku moja akaja mke wangu akaniambia, yaani kanisani pale leo sijui viongozi wana shida gani? Yaani mpaka saa 3 viongozi tulikuwa wawili tu. Na mimi sikuja kanisani siku hiyo, nilikuwa nikaa nyumbani. Sasa kwa nini akasema, kwa nini narudia msingi? Unajua maneno siyazungumzi kwa sababu msingi nisha kujenga. Kwa nini nasema msingi? Nikatafakari nikasema ina maana mimi ndio niharibu kazi ya Mungu. Kumfundisha kiongozi ni gharama kubwa. Kumfundisha kiongozi ni gharama. Kumpata kiongozi ni gharama kubwa. Kwa nini mimi niwe muasi kwa madhaifu yangu? Kwa nini nihubiriwe? Mtu ambaye anasimama mbele za watu ninazungumza maneno magumu. Kwa nini leo nihubiriwe na shetani nikubali? Mnanielewa vizuri? Nikarudi kwenye misingi ya neno kwamba ukisha kuwa kiongozi unastakiwa usimame mvua, upepo mkali, mafuriko, ustahimili. Ndipo utakapokuwa chombo kizuri cha kuzungumza mbele za watu. Kama utakwepa majaribu, hufai kitu. Kama utakuwa unakwepa mambo magumu, haufai kuwa kiongozi. Haleluya. Siku iliyofuata niliwahi saa 10 na tena nikavaa vizuri siku hiyo wewe. Saa 12 asubuhi nakutana na askofu hapo. Kaja nikapiga magoti hapo kumshukuru Mungu, nikamwambia nataka kuona. Kaenda nikamuona ofisini nikamwambia nimerudi, nataka nifanye kazi ya Mungu. Akaniangalia, akacheka. Unajua kile kicheko chake. Kaja hapo akasema, Marwa ameniambia amerudi. Msikilize kidogo. Mbona tena unauza maana tena? Haleluya. Nimesema utii unapimwa kwa mambo mengi, magumu, makubwa, madogo. Na kipimo cha utii ni neno la Mungu, na kielelezo cha utii ni Yesu Kristo. Utii, Ibrahimu alikuwa na utii wa imani, Musa alikuwa na utii wa wajibu, Daudi alikuwa na utii wa toba. Ukisoma Zaburi 51, Daudi amemkosea Mungu, anarudi kwa toba, analalama. Soma ile Zaburi utalia jinsi ambavyo huyu mtu alirudi kwa toba mbele za Mungu. Simama pale ulipo. Simama pale ulipo. Simama pale ulipo. Hebu mwambie Mungu akupe neema ya kuwa mtii. Na hawa watumishi wa Mungu wanajisikia vibaya mno, na mimi ninafahamu jinsi ambavyo mtu anajisikia vibaya usipokuwa umemtii. Hebu muombe Mungu akupe roho ya utii. Mwambie nipe moyo wa toba ili nirudi kwa toba, ili niweze kupata zile baraka ambazo Mungu ameniahidia. Mwambie Mungu kwa kinywa chako mwenyewe katika jina la Yesu. Mungu wetu na Baba yetu, asante Baba kwa neema hii mchana wa leo. Umenena nami Baba juu ya utii, lakini Baba